Mkopi Mohamed Salum, Meshaka Kimenya anapita, anakwenda kutegewa na Bakari Nondo, mwamuzi asema ni foul.
Mwamnyeto yumo katika kikosi cha timu kilichotajwa na kocha Ndaire Gije. Yupo Feisal Feitoto.
Nordini Sachona kashapewa jukumu la kupiga mpira, foul unapita kakabani, bao la kwanza kwa Wajelajela Tanzania Prisons. Jumanne Alfadhili ni mkaza, wanakwenda kutangulia katika dimba la Nelson Mandela hapo Sumbawanga, wakiwa wanaambia mashabiki wao nyanyukeni, shangilieni, wakiwa wanatangulia. Cedric Kaze, mwalimu wa Yanga, hana cha kufanya. Metacha Boniface Mnata haamini. Dakika 6 tu katika kipindi hiki cha pili, wakitangulia Wajelajela Tanzania Prisons.
Nilieleza pale awali kwamba Jumanne El Fadhili naweza kusema ni injini ya timu hii ya Tanzania Prisons mara kwa mara inapocheza na timu pinzani. Unaona namna gani mpira ulivyopigwa ule kupigwa, yeye akajisogeza tu, akamwona Metacha amekaaje, basi mguu wake wa kushoto ukapeleka mpira katika lango, katika nyavu ya timu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam. Jumanne El Fadhili, injini ya timu ya Tanzania Prisons.
Hadafu la awal Tanzania Prisons, kaichinja kidogo tu katika lango la Tanzania Prisons kwenda kuondosha Ezekiel Mwashalindi, Faisal Salum Abdallah Feitoto, Timba Zonkiza, Cheke Master jaribu control sasa, akishaweka ndani. Kisubi anakwenda kucheza na mchezaji wa timu ya Yanga, anapoteza Yanga. Oh, ya Kabani, bao la kusawazisha. Wana level scoreboard. Anakwenda kusali na kusujudu Saidi Ntibazonkiza. الهدف الأول Nelson Mandela Sumbawanga, Jeremia Ramadhan. Kisubi haelewi. Mashabiki wameamka. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi wameamka. Michael Ismail Mpesa haelewi na yeye nini kimetokea kwenye lango la Tanzania Prisons. Tazama, ilikuwa ni piga ni kupiga, ile ikanyanyuliwa na TK Master, akaenda Deus David Kaseke kucheza na mlinda mlango, akaupiga kule Michael Sarpong, lakini Saido Ntibazonkiza bao la pili kwake katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ilikwenda kugonga nguzo mpira ule Michael Sarpong,